Trasas Norbert.
Ndio.
Yeah.
Imekuwaje leo mko hapa hivi? Mpaka
Hii ni hadithi ndefu kwamba tulikuwa tunasafiri kutoka Uyole kwenda Dar es Salaam. Majira ya saa 2 tukawa tunakatiwa tiketi za kusafiri kwa gari lile pale, wakawa nasanya abiria, tukapakia. Majira ya saa 3 gari likaondoka. Badala ya kuondoka ni kama hatua 15 ikaingizwa sheri kwenye kituo cha mafuta. Pale sheri tukaambiwa kwamba mnaweza kwenda mkachimba dawa, alafu tukisha kujaza mafuta ndio safari inaendelea. Kweli waliokuwa na haja hiyo wakaenda kushughulikia hilo, mafuta yakajazwa, alafu gari halikuondoka. Wakasema tumegundua kuna tatizo la gari. Tukaona watu wengine wanakuja na spana, wanasema gari limekuwa na tatizo. Wakaanza matengenezo ya gari kuanzia saa 3 mpaka saa 8 gari linatengenezwa. Ndipo tukaanza kutoa ushauri kwamba kama gari limekuwa na matatizo ya namna hii, ingekuwa vizuri mturudishie nauli zetu ama mtutafutie usafiri wa namna nyingine tuweze kuondoka. Wale waliokuwa wanakusanya hela zetu, nauli na nini, wakawa wamepotea machoni petu, hatuwaoni. Tukabaki na wale mafundi waliokuwa wanatengeneza gari. Ndio tukachukua uamuzi wa kuchagua watu wawili katikati yetu ili tutafute mawasiliano na vyombo vya usalama. Hao watu wawili wakatuwakilisha kwenda polisi, kwa RTO. Tukatoa taarifa kwamba tumekuwa hapa na mazingira yamekuwa ya namna hiyo. Basi baadaye RTO akasema atakuja, akatuma, akaja na gari. Gari likaja pale, wakatoa maelezo, wakasema gari liletwe mpaka huku polisi. Tukaja polisi, majira hayo yalikuwa ni kama karibu saa 9 sasa za alfajiri. Tumekuwa hapa majira hayo, mwenye gari haonekani. Yule dereva aliyekuwa ameendesha gari kutoka pale kuja hapa, nadhani na kondakta wake wakawa wamewekwa chini ya ulinzi. Sisi tukawa hapa tunasubiri. Kwa hiyo tangu jana saa 2 za usiku mpaka sasa hivi ndiyo hali ambayo unatuona tuko nayo. Mimi kwanza nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka sana. Nilitokea Mbozi Vawa, kwa nafanya huduma kule ya kiroho. Nimetoka huko nikaja hapa kupanda gari ili niweze kurudi kwenda Dar es Salaam, nikitegemea pengine asubuhi kama hii ningekuwa nimefika Dar es Salaam nimepumzika. Saa 8 nilikuwa na shughuli nyingine ya kanisa. Ndio hayo yametokea. Sasa utafanyaje? Badala ya kuwa Dar es Salaam bado niko Mbeya.
na kitu gani kimefanyika mpaka sasa? Hatua gani baada ya kuja hapa, kitu gani nje na wale kuweka ndani, kitu gani kinaendelea?
Kilichoendelea tunaona kiongozi mmoja amesema ni kiongozi wa LATRA, amefika hapa. Viongozi wa vyombo vya usalama wa polisi wamefika na wamesema wamezungumza na wale watu wenye gari, lakini hawajaonekana wenye gari. Wakaleta gari nyingine ambayo kapasiti yake ni ndogo, haiwezi kubeba watu wote. Lakini haki za abiria kama abiria kuzungumza kwamba tangu jana saa 2 mpaka sasa hivi mtu hajaweka kitu chochote tumboni. Mwingine alikuwa amelipa pesa yote, anajua kwamba anafika Dar es Salaam, mambo mengine yatakuwa huko huko, unajua maisha yetu. Wengine tuko katika hali hiyo. Sasa hata wale watakaoshindwa kwenda na usafiri huu sijui watabaki katika mazingira yapi. Hiyo.
Tunamshukuru Mungu tumefika salama, ila changamoto toka jana usiku, unaona gari imetusumbua toka saa 3 wakitudanganya.
Kava ile nje ya aluminium kubwa ile. Sasa ukimwambia nipe ya kutumia raba, ukigeuza upande wa ndani ule utaona kuna kama imechimba mstari wa kuchimba ule.
Madereva kwa kweli sio wa kweli. Wanatakiwa yaani, kinachotakiwa saa hizi wanavyoondoka na gari lao wafanyie kwanza service.
Ukishachukua mwambie naomba na lipia kiti yake basi.
Maana labda tungefika Mikumi huko wapi ingetokea mambo mengine, lakini tunamshukuru Mungu, Mungu alituonesha mapema kwamba hili gari sio salama, mpaka tena ameturudisha tena Central tena hapa tumekaa na mpaka saizi ndio tunaondoka saa hizi.
Maana ndo tunatumia raba hizo. Kule tunatumia gasket ile bati. Sasa hii itakuwa itumii bati, inatumia raba.
Hii sio haki.
Matarajio yako yalikuwaje wewe jana?
Hapo.
Matarajio yako yalikuwaje kwamba ufike Dar es Salaam saa ngapi?
Kwa kweli nilikuwa na matarajio yangu nifike leo saa 3 niwe Dar es Salaam, hata saa 2 niwe Dar es Salaam, ndio matarajio haya. Lakini cha ajabu mpaka saa hizi eti ndio tunaondoka saa hizi. Ninachoomba tu na wasi madereva wote na hao makondakta sijui manani wajitahidi kufanya service gari kabla dereva abiria hajapanda. Yaani hilo itapendeza sana. Lakini mimi namshukuru Mungu tu.
Walituonesha mapema kwamba hilo gari sio salama. Ndio changamoto iliyo.
Gari bovu,
Ni ilikuwaje?
yaani kwenye saa 2 ndio likagoma kwenda.
Ulikuwa unatokea wapi kwenda wapi?
Mi natokea ile nani Isanga naenda Dar es Salaam,
Ikawaje mpaka mkashinda kuondoka?
gari manake bovu ligoma, katupeleka kule mbele kule karibu na Mlima Nyoka kwa huku, ndio akasimamisha akasema ninachukua mafuta. Tangia hapo ndo hatukupata kwenda tena, anasukuma wanasukuma aliendi.
Matarajio yako itakiwa ufike Dar es Salaam lini?
Ibidi nifike leo asubuhi kwenye saa 4 au saa 3. Ndio hivyo naona tuko hapa na njaa, hatujala toka jana.
Kushinda kuondoka kwa gari leo kumesababisha kukwamisha kwa shughuli zako ambazo unatakiwa ufanye Dar es Salaam.
Nina tatizo, nina sherehe kesho, mwanangu anaolewa.
Bani Mdende ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya. Jana usiku majira ya saa 8 takriban dakika 29 tulipokea taarifa ya gari namba T 276 DSY ambalo lilikuwa limekata tiketi kwa ajili ya abiria kuwapeleka Dar es Salaam, kwa limeshindwa kufanya safari hiyo. Na baada ya kuangalia leseni ya gari hiyo tukajiridhisha kwamba leseni hiyo inatakiwa itoe huduma njia ya Ubaruku kwenda Ileje, lakini zaidi ya yote hiyo gari leseni yake ilikuwa imeisha. Na tukakagua pia tukaangalia kifaa cha kutuma mwenendo wa utendaji wa gari kilikuwa hakifanyi kazi. Gari hiyo pia ilikuwa imekata tiketi za mkono. Kwa hiyo ilikuwa na makosa mengi. Na baada ya hapo, hatua ya kwanza kabisa tulifanya jitihada ya kumtafuta mmiliki ili tuweze kumpa wajibu wa kuhakikisha kwamba anawahudumia wale abiria ili waweze kuendelea na safari. Bahati mbaya sana hakutoa ushirikiano wa kupokea simu, ingawa simu ilikuwa inapatikana. Na tulipoona simu hawezi kupokea, tukamtafuta agent wake ambao ndo anakatia gari hii, nayo hakuweza kutoa ushirikiano kwa hiyo jana. Baada ya hapo tuliamua kuwaambia abiria kwamba kuwapa mrejesho kwamba tunaendelea kufanya jitihada za kumtafuta mmiliki na agent ili tuwape wajibu wa kuhakikisha kwamba wanawahudumia abiria kwa yale mahitaji ya kijamii, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu gari ikishindwa kusafirisha abiria, mmiliki anao wajibu kisheria kuwatafutia wasafiri mwingine mbadala, kwa sababu tayari ameshachukua hela zao, ama kuwarudishia nauli ili abiria waweze kuendelea na safari kwa taratibu za kila moja kutafuta usafiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuona yote hayo yameshindikana, tukawasiliana na afande RTO, gari ikawa imepelekwa kituo cha polisi cha Uyole, na tukawa tumeelekeza kwamba gari hiyo izuiliwe mpaka hapo tutakapo tafuta solution au kutafuta suluhu kwamba abiria wasafiri, sisi kama mamlaka tubaki na msafirishaji kwa ajili ya hatua zingine za kisheria. Kwa hiyo nashukuru baadaye agent alianza kufanya taratibu za mawasiliano na afisa wa polisi, wakatafuta gari ambayo imefaulisha abiria, na hivi tunavyozungumza hawa abiria tayari wameshaondoka na wameendelea na safari. Tulichofanya, tumekusanya tiketi zao na tumechukua orodha ya majina yao, namba za simu na kiasi cha nauli ambacho kila mmoja amelipia. Kwa maana kwamba tutafanya mawasiliano sasa na mmiliki, kwa sababu tunaamini atakuja tu, kwa sababu hawezi kuiacha gari. Atakapokuja tutampa sasa wajibu wa kuhakikisha kwamba analipa gharama zile za abiria ambao sasa kimsingi walipaswa wapewe huduma ya malazi na huduma ya chakula. Kwa hicho ndicho ambacho tumefanya na tunashukuru kwa ushirikiano wa wadau. Kuna abiria walikuwa wanatoa ushirikiano kwa hali ya juu, lakini pia tumekuja na mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya na baadhi ya wajumbe katika kuhakikisha kwamba tunalipa uzito unaostahili jambo hili, kwa sababu nia ya serikali kuhakikisha kwamba abiria wanapewa huduma kadiri taratibu zinavyoelekeza. Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha wakapambana peke yao bila sisi kuingilia katika mamlaka. Kwa kifupi.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi wa Safirisha Limited. Tunakuletea fursa kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya, inaitwa Wekeza Gari. Inaitwa Wekeza Gari. Nini tunachokifanya? Moja, kuna watu wengi wana magari, anaendesha asubuhi anakwenda kazini, gari ameipaki, jioni anarudi, ameweka mafuta, matengenezo gharama. Sisi Safirisha Limited tunakupatia dereva, hiyo ni moja. Mbili, tunakusaidia matengenezo ya gari, lakini tatu, tunasimamia shughuli za kuifanya gari yako iongeze kipato.
Unasajili gari yako kwenye huduma mbalimbali tunaita ride sharing, kwa maana ya Uber, Bolt, Farasi, ili kila mwezi uweze kuingiza fedha badala ya gari yako kutumia fedha zako. Gari ni kwa ajili ya kuingiza kipato na gari si kwa ajili ya matumizi ya kutoa fedha sehemu nyingine kwa ajili ya gari yako. Karibuni sana.